Kwa mwezi Mei mwaka huu 2024 bungeni mkoani Dodoma ilipitishwa bajeti ya Wizara ya Ujenzi na bajeti ya serikali, ambako kwa TANROADS Lindi tulipangiwa bajeti ya shilingi bilioni 11.34 kwa ajili ya matengenezo ya barabara, ambapo katika matengenezo hayo yatatumika katika mtandao wa barabara wetu wa kilomita 1289.49, ambapo katika hizo kuna zile kilomita 347 za barabara kuu na zile 900 na ngapi za barabara za mkoa. Katika barabara kuu tumepangiwa kutumia bilioni 3.19 kwa ajili ya kilomita 347 kwa ajili ya matengenezo ya kawaida, na matengenezo ya muda maalum kilomita 7.7, jumla ya shilingi bilioni 2.34 kwa ajili ya matengenezo ya muda maalum katika barabara kuu. Lakini pia kuna madaraja 24 yanayohitaji matengenezo ya kawaida ambako yamepangiwa milioni 150, ambapo jumla ya shilingi bilioni 5.69 itafanya matengenezo katika barabara kuu. Na pia tuna barabara za mkoa ambako tumepangiwa jumla ya bilioni 5.64, ambao mchanganuo wake kilomita 48 za lami katika barabara za mkoa zimepangiwa milioni 349.99 kufanya matengenezo ya kawaida, na kilomita 845.92 barabara za changarawe zimepangiwa bilioni 3.389 kwa ajili ya matengenezo ya kawaida. Na tuna matengenezo ya muda maalum ya barabara ya changarawe kilomita 80.35 ambapo yamepangiwa jumla ya bilioni 1.8, na madaraja 11 matengenezo ya kawaida jumla ya milioni 100 kwa ajili ya matengenezo ya kawaida katika madaraja yaliyo katika barabara za mkoa, ambako sasa jumla yake inafanya bajeti ya bilioni 11.34 ambazo zitatumika kwa ajili ya matengenezo kwa mwaka wa fedha 2024/25. Hayo ndio matengenezo ambayo yamepangwa kwa ajili ya matengenezo kwa TANROADS mkoa wa Lindi kwa mwaka huu wa 2020/24.
Hata hivyo, serikali iko katika mpango kabambe kabisa chini ya Rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan wa kurejesha mawasiliano ya kudumu katika maeneo yaliyokatika. Pale Somanga Mtama tutakuwa na daraja la mita 60, tukija Mikelengende tutakuwa tuna daraja la mita 40 pamoja na Kipatwa, lakini pia eneo hili tulilopo la Mbwemkuru tutakuwa na box culvert la mita 5 kwa 4, lakini litakuwa na seli 4. Hali kadhalika eneo kubwa lililoathirika la Matandu tunatarajia kuwa na daraja la urefu wa mita 70. Kwa hiyo kupitia mpango huo tunatarajia kutumia jumla ya dola za Kimarekani milioni 55 sawasawa na fedha za Kitanzania T shillings bilioni 144 ili kukamilisha mpango huu ambao utahusisha barabara kuu lakini pia barabara za mikoa. Kwa hiyo barabara hii ya mchepuko imekamilika kwa kiwango cha lami kama ambavyo mnaweza mkaiona, na alama za barabarani zimewekwa katika kila maeneo. Kwa hiyo sasa tunatoa tahadhari kwa watumiaji wa barabara hii kuzizingatia alama hizo za barabarani zilizowekwa ili kuweza kupita kwa usalama. Lakini pia tunaendelea kutoa rai pia kwa watumiaji hao kuacha kuchomoa alama za barabarani pindi wanapopata changamoto mbalimbali. Maana kumekuwa na hii tatizo la kwamba watumiaji wakipata ajali au changamoto mbalimbali wanachomoa alama za barabarani ili kusudi baadaye ikija kutizama ionekane kwamba tatizo lilikuwa ni alama za barabarani. Kwa hiyo tunawasihi sana kufuata alama za barabarani, lakini pia kuacha kuzitoa alama hizo za barabarani.